Odi. Tumana.
Nani kutumana?
Seba.
Seba. Mwalimu ananikumbuka.
Kabisa. NZELE. NZELE. Garçon, kiana, petit. NZELE. Ukiana kwa kupatia nini?
Hautayua kitu.
Jwani.
Juu sipendi uyue.
NZELE.
Binakuhusu? Eh?
Abinusu.
Binakuhusu na kuuliza.
NZELE, sikilize. Dogo uongee na mtu basi ungustahili kujua.
Sa binakuhusu. Mbona unapenda kunifuatilia mambo yangu sana we?
NZELE.
Mbona uko sutwa sana hivi?
Nisikilize NZELE. Naona unataka kucheza ngoma usiyejua asili yake. Na karibu unataka kuvunjika kiuno.
Anyachezwa habari nyenye.
Nataka uniambie ule kiana kupatia.
Mimi nakwambia sitakwambia.
Jinga.
Unanipiga mimi, eh? Hivi unanijua we? Unajua nakuuliza, Mungu wangu unanipiga mimi unaniua. Wewe,
Mbaku poli.
unanipiga mimi. Nakwambia kama nilikuwa ninalala nakwambia kama kuna bila muda we. Unanipiga mimi.
Mbafu, empoli, shirikana. Ndio vile bofu. Mimi mpaka sasa sikujelewa. Mwanamke akafunga vitu vyote mnyumba, akachomoka. Naweza kuambia bofu sikumgusa hata kofi, hata kofi moja. Mimi sikumuelewa NZELE. Hivi NZELE unataka nini kufanyizie? Mbona kila kitu kunalia unalia na kupatia? Bofu alifunga kila kitu. Utafika mnyumba yangu unasema pla. Akweke aliacha. Cha kushangaza na kifuli na kifuli alibeba bofu yangu. NZELE, mimi nakia kulomba bibi yangu. Niko chini hapa. Turudie kunyumba. Mimi sikufurahia ulisoba vitu vyote mnyumba bibi yangu. Sikufurahia. NZELE, mimi napenda turudie kunyumba. Tujenge nyumba yetu bibi yangu. Nikusha kuzoea ile fuyo, unanichezesha, unanihangaisha, nikusha zoea. Bofu. Mimi naomba bibi yangu, mimi ninaye kunyumba. Mimi hakuna kitu tulifia na NZELE. Hakuna hata kufumua sikumpiga.
Nini? Nini? Wewe kunipiga kofi wewe? Au kunipiga? Bongo kaka nakwambia bongo usimsikilize. Yuko sema tu bongo. Uze pale majirani wote mpaka wanisikilie huruma. Kaka alinipiga mimi nakwambia kaka. Alinipiga mpaka watu wote wakaela pale wakazanya. Damu ilinitoka kaka nakwambia Mister Mister olewa mimi. Mimi napenda tu nizalie hapa kwetu nikamwa tu kabisa nifunge tu vitu vyangu vyote mimi nirudie kunyumba. Juu mimi sitaweza ile maisha vile. Maisha kipigo kila siku. Nisiseme hivi ananipiga niseme ananipiga.
Demai, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kakangu alikupiga saa ngapi?
Ulikuwa wako na kuuliza, ulikuwa wako.
Hey.
Sasa kaka kona nikunja mle kona nipiga, mko mnasema. Si mmoja mko mnamshorea kaka na kona nizivula kila siku. Kisha leo unatazama mfeto fyoto.
NZELE, acha kwanza kelele. Sawa? Unasema sana nisha kusikia. Vile vile shemeki ulishaongea na nisha kusikia. Sawa? Wewe unasema au kumpiga. Alifunga vitu yeye peke na akatoka na akakuya kule akakuya huko nyumba. Vile vile yeye anasema kama ulimupiga na ndio maana anasikia ile roho inauma anatoka kule anakuja hapa kunyumba. Sasa hivi nakusikia. Sawa? Hautanishurutisha mie nimtoshe hapa kunyumba akuye kwako. Hapana. Wakati mtu anatoka kunyumba anakimbia anakuya kunyumba. Sawa? Anakuya yani kwangu. Yaani unaona hapa ndio mahali pa makimbilio kwenye nitapatia msaada. Kwa hiyo mimi nasema hivi. Unisikie bofu. Nasema hivi. NZELE, si unaamua kubaki hapa kunyumba. Na unasema utasalia hapa.
Sasa bofu, sitaki nimkaze. Kumbe kwa saa hii umuache atulie. Sawa? Atulie. Akimaliza hasira, akijisikia kurudia kwako, atarudia. Sawa? Ila kitu kimoja ni gharama unataka achia hapa. Kumbe utaandika kila kitu.
Sawa bofu.
Decharge ya dadangu kubakia hapa. Wewe utaigharamia. Sawa?
Sawa, ni kweli bofu. Mnasema tabakia hapa. Sawa, tatizo. Ngambo vitu yangu ndio na vitu yangu mimi naomba hivi, yani tatizo. Kumgharamia ndamgharamia. Lakini Nzele inabidi ubadilike. Utulie. Sio vile dada.
Ndio.
Mimi tatizo. Kwa shida yote.
Hapana kwenda na hangaika hangaika ovyo na tumbo kama vile nyoko nayo vile.
Sawa, haina tatizo.
Sasa bofu, mengine mniachie.
Ah, karibu sana.
Karibu.
Habari?
Nzuri.
Uko bien? Ah, mbona asubuhi asubuhi sana?
Taweza.
Habari ya banako?
Habari zole tena ndio kwa niambia na kwambia achana na Naomi.
Bien.
Mimi nakwambia hivi. Sio tule sio litoko kaenda. Mwanaume alinipiga. Ushapigiwa? Alinikunguta mimi nakwambia usione hata sura kiko hivi. Sana mimi nikamwambia hivi ndakukomesha. Nasi nilifanya. Niliingia mnyumba. Nilikusanyisha vitu vyote, vyote nikabeba nikarudia kwetu. Hata kijiko sikuacha, hata shoks sikumwachia. Na nikacha na kobeka nikabeba na fungulo na kifuniko nikaenda.
Lakini Nzele unaweza ulifanya mbaya. Bunyumba bushaki ulifanya mbaya kukamata vitu.
Achana na mimi nakwambia hivi hata shoks sikumwachia.
Sasa ulikuwa unakuja ile barua? Ah, barua nilisoma lakini ya kuandika hata ya maana. Alisema tu musamee sana wewe ilizatokea na kakusalimia.
Maana vile tu.
Ndiyo vile tu.
Sasa nikatoka sambunu. Nilikuwa zanya sema hata kwa wengine benye aliandika hata vya maana.
Hapana, ndio aliandika tu vile. Vraiment musamee sana.
Sawa basi mimi naenda.
Sawa?
Oji.
Nani?
Suke kwa huko.
Mama Marta karibu. Habari ya masiku.
Hivi unawewe vinaleta hapa.
Salama.
Ushaviyu.
Ah. Ah, ile deni yako.
Deni yangu uko naiuliza. Uko naiuliza na unaijua.
Mama Marta, sema kweli samani kwanza. Nadhani deni yako shakawia sana. Wala kukawia deni yako haikose kupenda yangu. Sika kusikia magumu ilinikuta hapa, mwanamke alinisomba vitu vyote. Hapo nilibakia nacho.
Ile ni usu. Ni basi makutangu nyende.
Ndio niko na nia kulipa, lakini na mimi angalia magumu nanikuta. Sasa ni vigosi tatu.
Vigozi ngapi? Awika tena kia kuongeza kingine kia ine. Au ni basi makutangu nyende.
Haita kingine.
Sikukia pa kucheza.
Nilijua tu. Nilijua tu gisi mimi nakuacha hapa wewe peke. Mimi nakuachia uhuru hapo nafikisha na banamuke hapa.
Mzee. Banamke.
Ndio, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Dada pardo. Usijifanye nijue.
Mimi nakwambia dada.
Pardo.
Huyu ni mwanangu, usinyokoshe mimi kidole. Njoo nasikwambie.
Nini lakini nini Nzele? Huyu mama umjue wewe. Wakati unaenda kukopesha nani kigozi yake mwa mchele uliwazaka yeye.
Usinifanye mimi niko mtoto mdogo nasikia. Usinifanye niko mtoto. Hivi hata mimi nishaipata.
Ingia kwa mnyumba.
Niingie wapi? Niingie wapi? Utaniambia mzuri kama huyu ni nani?
Nakwambia ingia kwa mnyumba.
Utaniambia tu mzuri.
Utagombana.
Huyu ni nani nasema? Huyu ni nani?
Ingia ndani, ingia ndani.
Njoo, kumbe njoo lienu hii kubeba mabitu ya watu.
Mama, no, mama, nisamee bana mama, nisamee kwanza.
Juu mko nagombanishana, si njoo lienu. Si njoo tabia yenu. Ni basi makutangu nyende. Ni basi makutangu nyende.
Ni leo kwanza, nishakwambia ndakuya kulipa magharibi.
Maana njoo tabia yenu mko nafanya na bibi yako ya kukamata vitu vya watu kisha mnajifangu hauna ni basi makutangu nyende.
Nimeshakwambia huyu mwanamke kwa sasa. Nishakwambia magharibi ndakuletea sio magharibi. Sio fuata magharibi ndio magharibi. Au utachunga hata ufike hapa ndakuletea mimi peke.
Sinaenda ole wako magharibi nisizione.
Sasa nashukuru sana.
Ole wako magharibi nisizione.
Naomba kwanza samani.
Utanisikia.
Odi. Odi.
Karibu.
Jambo dada.
Jambo.
Kasikile iko.
Haiko. Ni wa nini?
Kama nita habari kenzela nazala.
Nzele.
Ndio.
Mtoto gani?
Anza tu mwanaume.
Sawa, merci.
Ndio.
Mama! Mama!
Abe.
Wai!
Ni nini hivi unalalamikia mpaka na roho inashituka? Sema.
Mama. Hey. Hapo mama nasikia nafurahi, usikie tu. Hey, unapona?
Roho ya nini?
Unapona nini?
Napona nini?
Eh. Si unapona mzigo ulikuwa hapa kulupango.
Napona nini?
Eh, mzee.
Anafanya Ah, mtoto kani?
Alizala. Eh. Mwanaume.
Ha? Hey, Mungu wangu nashukuru Mungu. Ah? Zela anazala. Anazala tu vizuri.
Eh.
Eh, Mungu ni mkubwa na nizalia mtu mwanaume.
Ba célibataire.
Barrière raté.
Ah, shida kabisa. Bana, muowe. Muowe.
Eh bwana wewe bwana maskini.
Bulambo, oh ndugu yangu, sio maisha hii.
Wewe kwa tembea tu wewe jujuzi hapa mwanamke alikushinda kunyumba. Wewe ushinda na mwanamke.
Ah?
Kisha kwa tembea shi tu wewe.
Ndugu yangu. Ni shida, sio kwamba wewe ndugu yangu, nyumba ni shida. Zele. Mbona kila mtu mwa baridi yote?
Acha kwanza natembea ashazaliwa. Acha
Mtu karenga kwa mtembeza, mtu ayange na desmen. Angalia sasa. Hadi mtu jasho inamtoka.
Acha tembea ashazaliwa. Zaliwa njoo ya maana.
Ndugu yangu. Shida. Buzazi. Shida. Mealima siku.
Nilifika kwenu akaniambia sema huko kuko kwa rafiki yako. Njoo naona nikufuate tu hapa.
Njoo tuko na ufike tu hapa.
Nilikuwa nakia kamata makuta basi.
Ya rasio. Me ai sasa naendelea ai. Sababu kwa vinzele, mimi sasa sina franga hapa. Ujikaze, tuangalie. Kesho magharibi ufike nyumba.
Mimi magharibi sasa tena muda kwa kule kwenu.
Jua nini?
Unipe tu sai sai, mimi nishangu sikia njala.
Mimi sasa niko vide.
Huyu mtoto wako gisi iko na nyonya huyu, gisi iko na nyangaisha usiku huyu. Ona filamu mimi niko ngombe, atakuwa na nyonya wenye skuli.
Hata mangu na mimi sasa kwa tangi mtoto na mimi nilikuwa naliaka hivi hivi.
Nipatie sasa niende.
Angalia nisha kwambia hivi kesho usikie magharibi ufike. Mimi sina franga size.
Sawa basi, basi mtoto wangu.
Au tikale manaki.
Nikale pani bakini niko nafanya nini? Benye mimi nakia lomba hakuna, acha nirudie kunyumba.
Blambo ndio mtoto huyu.
Naona mtoto wako wewe, mtoto anakufanana kweli.
Au mtoto huyu. Ah. Alinitesa sana. Aya kama chukua jikaza kwa tulia mtoto nyumba. Yeye kutembea tembea na mtoto mjua.
Odi. Odi.
Karibu. Mwamini karibu.
Mali sauti zote nilikuwa kutoyasikia tu.
Karibu bwana.
Acha huo mbaya.
Karibu.
Sha. Mbona unajipoteza onekani?
Najipoteza?
Unajua mama yako anakukumbuka eh.
Wani kumbuka.
Ndio.
Simshapata.
Sikia nikwambie Shari. Shata ndasema eh.
Mwamini. Unajua kama mimi namkataza kufika kwenyu? Mshaka pata kwa mnajali wengine. Unajua wenye kakako alinifanyiziaga fie wangu? Unajua? Benye nilikuwa shampangilia kakako. Mungu kwa mnavijua? Ananiharibisha mtoto wangu. Ona gisi mtoto wangu kakako alimtupa na bakia sasa vile fie mwenye iko na sida. Sikufurahi kitendo kakako alifanya. Mie nampangia mpango nimuzie gari, nimuzie moto. Achane na ile habari ya kuroa. Vraiment namregrete kakako sana. Sijui kana msawa maisha yangu.
Mama, najua ile yote.
Yalifanyizia.
Hivi hata kakangu naye anajuta ya kilimtumaga ndio wale mtoto mwanamke. Maana mtoto mwanamke kulupanga anakuwa anajikamata ni yeye tu, anakosa vile mtoto wa ministre.
Pale kulupango hatusemi tena, tunakosa venye tunafishaka kila mwezi pale kulupango.
Sikia mwamini. Wasi yule mundu mko mnaunga kanyi mkono. Aachane na fie wangu. Leo kaka ataanza ona fie wangu ni Valere mbele yake. Tasha lokota diama. Sasa njoo kwa taarifa yenu habari. Hata mkuye mumubembeleze aye, hawezi tu. Nisha ashakuwa na bwana kaya kwambia. Tena ni Senegale. Unanisikia? Na mimi sitaki mazoeshano wewe na fie wangu, sitaki tena. Kula.
Kaka. Karibu.
Asante. Vipi habari?
Salama.
Mambo ni fresh? Dada. Sawa siku.
Salama. Ah, tunge ndani.
Dada, kabla sijaingia kwanza nilikuwa nataka kuuliza habari ya Nzele. Anaendeleaje?
Kaka na wewe yaingia hata mnyumba unaanza uliza habari za Nzele. Tunge basi kwa ndani.
Niambie kwanza.
Habari za Nzele kaka, yani ni chungu tele. Juu nikianza kuambilia hapa, utakamata muda mrefu. Tuingie tu kwanza ndani.
Eti.
Ya, tuingie tu.
Vipi?
Fresh tu.
Shayo, kusema kweli niligundua maumivu ya moto wakati nililungula. Kumbe mwanamke mzuri sio sura ile, bali mwanamke mzuri ni tabia. Shayo, mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana Shayo.
Kasikile, najua kama unanipenda, najua. Lakini Kasikile, mimi sitoka nikupenda kisi nilikuwa nakupenda zamani.
Shayo, ni kweli mapenzi yanaenda na muda. Na kadiri gisi muda itaendelea mbele Shayo, utanipenda tu sana. Shayo, mimi nakupenda sana.
Shayo. Shayo.
Papa jambo.
Kasi tais-toi. Kasikile tena mwa nyumba yangu tena Kasikile. Ulikuwa unalia hapa juzi juzi Kasikile Kasikile alioa alioa. Le meme Kasikile unampermettre arudie tena ndani ya nyumba yangu. Shayo. Unapenda nikulaani? Ah, vite. Vite. Toka nyumba. Pumbafu. Quelle malchance. Shayo. Shayo. Tu m'as déçu, ma fille.
Sikia nikwambie. Suli unakatala kapo unapenda sachet, si ndio hivi? Fie wa hakimu aukamate $100 kwa nampatia afanye mabezo yake yote. Si vile? Kisha kwa tukamata kwenda kumwanga hiyo kaskile. Si ndio hivi? Sasa niko nakwambia kwa taarifa yako. Mimi na wewe humo tutapambana. Kama uko mwanaume na mimi niko mwanamke, tutaonesha ndio mtoto mwanamke. Unanisikiliza?
Vraiment, je suis perdant.
Sasa unijua haki.
Zele! Zele! Zele.
Mwana mpotevu unaonekana.
Ya, naonekana. Habari ya masiku.
Ah, niko bien.
Na mara mimi juzi juzi ndio nafika tu hapa. Si unajua tena habari yetu kule sisi pia nilikuwa vile kuchimba maoro nini kutengeneza matiere kule vitu kila kitu kilikuwa sawa. Vipi? Unatoka msoko? Sawa sawa Nzele. Vipi? Mtoto wetu, habari ya mtoto wetu?
Mtoto wetu? Mtoto wetu wa wapi?
Ndio. Nzele, unamsaulika?
Mtoto wetu mimi na wewe.
Seba sikiza nikwambie. Achana na hizo habari. Achana na hizo habari, nataka tu nikumbushe.
Lakini Nzele, ukiniambia kama ishapita habari, ndio utakuwa unamaanisha nini lakini?
Kumbuka wakati ulienda, ukaniacha ukanikimbia. Seba, niliteseka sana. Nilihangaika, nikakosa vya kufanya. Nikaamua tu nitoe mimba.
What? Sikia Nzele, hapana. Mimi kama sikukimbia sema mimi nikukimbia wewe hapana. Lakini ukiniambia kama ulitoa mimba lakini
Seba, kusema kweli hapa hauna mtoto. Hauna.
Nzele unanidanganya. Kila mtu hapa anajua kama una nini, ule mtoto ambao uko naye ni wa kwangu mimi. Na kila mtu ananiambia kama ule mtoto ananifanana kabisa. Hakuna tofauti hata kidogo. Sasa ukiniambia
Seba, sikia nikwambie. Mimi niko bibi ya mtu na nishaolewa.
ushaolewa?
Hizo habari zako za kunifatafata mnjia kulalamikia mimi sitaki. Mimi niko bibi ya mtu nishaolewa.
Sawa, lakini mtoto wetu sasa na itakuwaje sasa kuhusu mtoto wangu?
Hauna mtoto, Mungu wangu, hauna mtoto, mtoto wako nishakwambia nilitoa mimba. Upate kumsikia.
Nzele, sikia nikwambie Nzele. Naomba usikie Nzele, nikwambie kitu kimoja. Siku zote maji hufuata mkondo. Mimi na imani ule mtoto ni wa kwangu. Na kama ni wa kwangu mimi, basi jua kwamba ule mtoto atanifuata mimi. Damu ni damu, haiwezi kupotea.
Mbona sasa nini?
Nake kamata makuta yako wewe.
Makuta. Nzele, mimi sijui nilikupatia 80,000 francs.
Sawa, basi mimi nakatala. Juzi ulinipa makuta, leo mimi nakia kamata makuta. Sasa kuko probleme.
Sasa mimi nauliza sasa ile franc nilikupatia zilienda wapi 80,000?
Bia juzi nilikuwa kia niulizia leo. Sikia nikwambie. Nilipata bageni yangu akanitembelea kwetu. Nilibauzia gazi ya pombe, nikabauzia na kuku, bakakula, bakatoka, bakaenda. Katuve mile kaisha, mimi nakio nipatie makuta.
Nzele. 80,000 francs bageni yako wapatie kila kitu bajinjoi, sio vile?
Ndio. Sasa ungependa nifanye nini?
Nzele. Msikilize Nzele. Bafuliru wanakwambiaka hivi, umdandaza wejora ya kizingu kafakiru. Ruzi mwanapenda usingizi kila siku anafaidika katongotongo. Kusema ngambo ya franga Nzele mimi sitakupatia. Sasa sina franga.
Nipatie usinizoe niko nakwambia.
Sasa tuko nishakwambia gisi unasema tu kama franga nilikupatia ukaenda uza mamstele kule kwa bageni yako, sitakupatia zingine.
Bwana njoo kunipatia.
Achilie.
Shida hii.
Shinga. Pumbafu.
Sunaenda. Kaende kipatisha mabale wenzake. Kizazi.
Peti. Samahani kidogo. Hai.
Salama.
Simnakufananisha.
Na nani?
Sikia wewe au yawahi kufika kwangu.
Ndio ni mimi.
Ah, ni wewe kabisa. Sakiana, ulikuwa unaenda sasa wapi?
Nilikuwa toka kusoko, nilikuwa pia ni mbio nijiandae niende ku repetition
Nilikusudia nini?
ya kwaya.
Ah, ya kwa uko Mkristo.
Ndio.
Sawa, kina Mungu siko Mkristo. Kwa kiana. Sasa ushabatiziwa. Na Mkristo kama Mkristo inabidi kusema kweli ili kujitengenezea njia yake. Sasa nilikuwa sema hivi. Nataka nijue ile wakati ulifika kunyumba pale vile ulikuwa umeletea Nzele nini?
Kaka kija niulize vile.
No, usio na shaka kiana, usio na shaka, usio na shaka, hakuna tatizo. Nataka tunijue ile wakati ulifika kunyumba kwa mletea Nzele nini?
Nilikuwa
No, usiogope, usiogope kiana. Na sasa sema wewe ni Mkristo.
ndio nilikuwa
Na Mkristo kazi yake kubwa ni kujisafishia njia ili kesho kesho yake kikufa uwe salama. Hivi jiulize, ukinificha mie siri, kesho ama kesho yake kikufa, utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa Mungu ama wa shetani? Nataka kujua.
nilikuwa mpelekea barua.
Barua kutoka kwa nani?
Ndio. Lakini niulize sana.
No, kiana usiogope, mimi ni bwana yake Nzele, msikia. Wala mimi kuambia kuuliza barua usihofu hata kitu kimoja. Sasa ndio ni Mkristo kiana. Nataka uniambie mimi sina tatizo na wewe. Barua kutoka kwa nani?
Barua kutoka kwa rafiki yangu Seba.
Seba njoo nani?
Lakini kaka jana niulize sana.
No, usiogope kiana, usiogope, niko tu sawa, hakuna tatizo itatokea. Kiana, mimi nakuuliza, nataka nijue kiana. Wala mimi si kwa kufungishana kubebana huko na kutaka nijue Seba ni nani.
Seba ni Seba na Nzele walikuwa pendana zamani.
Balikuwa penda naka joka mtumia barua.
Sawa, na tatizo kiana. Nashukuru sana kwanza. Nashukuru sana. Sina kitu. Sina kitu. Nitakusaidia Ifranga. Nitakusaidia. Sasa niko nataka nijue ndamuona huyu Seba
Seba tuko naye kwa nyumba.
Kwa nyumba. Sasa mimi ngoja niongee na Seba mwenyewe tu, niongee na Seba yeye peke.
Ah. Sasa ukakia si hata kesho.
Ah, sawa sawa.
Okay, kesho tuta
Wewe unakaa kwa nani?
mie.
Unaweza kufananisha kwa mwalimu, unakaa kwa mwalimu pale.
Ah, mwalimu pale chini.
Ah, sawa, mimi nitakutafuta kesho kwa mwalimu.
Ah, sawa sawa.
Juu hata mimi niwahi kuona kwa mwalimu hata kusemesha mimi ukapita. Sawa, nitakusikiana.
Sawa, merci.
Sawa.
Bofu. Unifuate mie, sawa? Ile mbwa kama iko pale, iko na kazi yake. Haitafaa kitu. Sasa bofu, kama mimi nilikuita hapa, ilikuwa ni kuhusu Nzele. Sawa?
Ni kweli bofu.
Nzele tokea alifikiaga hapa, gharama zote unaniachia.
Lakini bofu, sasa ukisema kama gharama mimi nakuachia unataka maanisha nini?
Tokea Nzele iko hapa, siyaonaka kitu kenye unafikisha hapa. Na inafikia kipindi kenye Nzele anaingia mtoto hospitali na habari ya magonjwa uliipata, lakini cha kushangaza ulishindwa kureagir juu ya kumtosha Nzele kwa hospitali. Sawa? Faktire inatoka ya $25. Mimi nagaramia ule mtoto ni mwipwa, sio wangu, wewe ni damu yako.
Lakini bofu, kuna ya kusema. Sikia bofu. Hivi ukisema mimi gharama tunakuachia, bofu niko nataka kunikwaza. Bofu, sitakudanganya. Kila wakati mimi natoa franga. Kila mwisho wa semeni nikitoa kidogo ni 80,000 francs congolais nampatia Nzele yake kuenea. Wewe unasema mtoto aligonjwa ukalipa nani $25. Mie Nzele alinifuata kunyumba akanilomba saa $25. Nilikuwa sina nasu, Nzele alinioblige nitafuta ndakopesha. Kisha unabasi ngo silipaki hospitali bofu. Unataka maanisha nini vile? Bofu, kusema kweli familia inataka kunizaraulisha. Kila wakati mimi nagaramia mtoto lakini unaniambia sasa leo mimi sigaramia yake bofu. Bofre. Sikuna kama siku moja naweza kusema hivyo.
Sikia nikwambie, nasema sikia nikwambie. Sitaki unizoze kama mtoto mdogo, unasikia? Sawa? Nakwambia hivi, gharama ya hospitali, damu yako unaiacha iteseke hospitali.
Nililipa saa $25 bofu. Nikudanganyia nini? Bofre.
Mimi sitaki ubishi na wewe. Nasema hivi, narudilia tena na unisikie. Unasema unampatia Nzele franka. Na unasema hospitali wewe ulitosha $125. Sawa?
Ndio bofu.
Kumbe tokea leo gharama zote za Nzele mimi sizionaki. Unahakikisha wewe unafanya nini, unampatiaga Nzele. Sasa tokea leo ile franga unapatiaga Nzele uko naileta kwangu au unamfikishia mama pale kunyumba?
Ah, bofu. Nikuletee wewe franga za raso za mtoto?
Ndio.
Hapana bofu. Mimi niko na saidia taka cha vita kuvita ingine. Sabiko hivi. Kama ingeliwezekana itisha Nzele akuya hapa hivi tuiongee maneno. Nzele akikubali kwa kupatia franga kwa kupatia kila siku. Lakini bila Nzele kuitika siwezi kupatia franga za rasio. Kila kama kitika kila mwisho wa semeni kwa kunyumba tafuta 80,000 francs ya rasio ya mtoto. Basi tatizo bofu.
Okay. Unasema tumuitishe Nzele. Sawa? Okay, nitamuitisha Nzele. Na hivi vyote venyewe unasema kama unampatiaga franga. Ole wako Nzele akikataa yampatiaga kitu. Bofu. Utakuwa mimi ulinishusha heshima.
Bofu, haina tatizo. Haina tatizo. Muitishe Nzele. Haina tatizo bofu.
Okay, ndamuitisha Nzele.
Haina tatizo.
Asante. Ndamuitisha Nzele.
Haina tatizo.
Na kila kitu akiongea pale.
Sawa, haina tatizo.
Ah, karibuni.
Ah, tushakaribia ndugu yangu.
Auchi, mbona ghafla hivi ni basi nilipata kutoka kidogo.
Ah.
Yeah.
No. Wenjo Seba
Yeah, mimi ndo Seba.
na menjo Kasikile. Rafiki yangu njo Bulambo. Mimi utatusami kutokea tu ghafla hivi. Mimi nilikuwa niulize mbele ya yote. Eske unamjua Nzele?
Sijakuelewa mpaka sasa hivi. Njoo niulize maswali.
Seba, no utanisamehe sana kuuliza hivyo. Mimi kuuliza Nzele niko na maana yake. Nataka uniambie unamjua Nzele ama humjui Nzele?
Seba. Mwambie tu. Mwambie.
No, mimi usio na hofu na mimi. Kama unajua niambie tu, sasa tunataka kukusaidia ama utanisaidia.
Ndio namjua.
Namjua. Yes. Alikuwa nani yako?
Ah, sijakuelewa. Sijui kama uko polisi ama nani.
No, mimi siko polisi.
Auchi. Unataka polisi?
Mimi siko polisi kiana.
Hapana, siwezi kuita polisi ndugu yangu.
Seba, usikuwe na hofu. Usikuwe na hofu Seba, mbona uko sawa una mashaka?
Ah, mimi lazima ngoja kwanza, mimi lazima niwe na mashaka kwa sababu mimi simjui.
Mashaka nini?
Alafu sasa kuuliza habari za fulani. Mimi sielewi.
Rafiki yangu.
Hapana.
No, sio na hofu Seba. Wale ningelikuwa polisi singelijua hizi nakuya hivi. Unasikia Seba? Ile nataka nikusaidie na wewe unisaidie.
Nisaidie?
Ndio Seba. Wewe ni rafiki yangu. Na acha kwanza tuongee, sasa naweza kusaidia upate haki yako. Usikuwe na mashaka ndugu yangu.
Ndio. Sawa, hakuna shida lakini kaka mimi sijakuelewa vizuri.
No, usiwe na hofu kiana. Usiwe nauliza Seba na nani Nzele ni nani yako na mlikuwa na relation gani mwe naye?
Ah, kwa kweli Nzele alikuwa ni mpenzi wangu. Alikuwa ni mpenzi wangu. Nilimpendaga sana. Tena sana. Ikafikia wakati mpaka tena. Unaweza niambia chenye unaniitia hapa?
Kama nilikuita hapa, nilikuwa jua kulomba msamaha, unisamehe. Ndio bibaya yote nishakufanizia. Naomba unisamehe.
Nzele, sikia nikwambie. Kukusamehe kwangu mimi haiko hivi hivi. Sio rahisi. Lakini Nzele, mimi nitakuuliza swali. Bale baba yuko natoka nabo, wale baba wazima wako sababu vile baba yako. Baba anashinda babangu kimo mie. Unaona kama ni sawa?
Lakini Seba, mimi nishabadilika, ndio maana niko hapa mbele yako nisamehe. Mimi nishaacha vile vyote.
Nzele, wewe hauwezi kubadilika hata siku moja. Hauwezi kubadilika. Na siku utabadilika nitakwambiaka. Hakuna siku utabadilika Nzele.
Kama uniaminie basi mimi nishabadilika, nisamehe kweli.
Sikia Nzele nikwambie. Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana. Na hicho ungejua kisi mimi nakupenda mie, usingelifanya kitu kama hicho. Unasikia Nzele? Mimi nakupenda sana. Na kukupenda kwangu mimi sijui kama nikufananisha na nani. Kukusamehe mimi za kusamehe.
Ona nisamehe.
Lakini hakuna siku utabadilika. Na siku utabadilika, mimi nitakwambiaka kama hapa Nzele umebadilika sasa.
Nzele. Nzele. Nikamate kwa moto hapa.
Mama, rudisha, rudisha, rudisha moto, rudisha, rudisha. Kama na kwa matika sasa kwambia, sitaki kwa mlango, sitaki. Mama utafanya kwa mlango. Wewe sema mimi tuko wa enemy sasa shirikiana, sipendi, sijipende yangu.
Nzele mtoto wangu.
Usigusaki vyangu na mimi sitagusaka vyako, toka.
Mtoto wangu juu ya moto unanifanya hivi juu ya moto Nzele.
Toka, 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 toka. Ema.
Asante mama, utayaona mama.
Enda huko.
Bo papa, kama jinsi nimesema mimi naitwa Seba. Seba niko mpenzi wake wa Nzele hapa. Bo, nimeona nisiende mbali sana kutokana na gisi nilikuwa napendana na Nzele na vingine. Unaona, nikasema hapana, itakuwa heri sana zaidi nikijipresente pour que mwe mnione. Ndio.
Sasa lengo yako kabisa ya kwa huyu mtoto wangu mwanamke ni nini?
Papa, mie lengo yangu nilikuwa na lengo moja tu. Nilikuwa kwanza nikijipresente kwanza mnione. Alafu kesho kesho naangalia gisi nitamoa Nzele. Ndio.
Ndio, iko mawazo mzuri. Ila ulimchunguza au ulipima kwa kuuliza uliza wa jirani, wa rafiki? Njoo na pia sasa mara moja. Bila hata mzazi mmoja.
Papa, aende uliza wapi? Aende uliza wapi? Wapi aende uliza kwa na mtuma? Sikia nikwambie, acha nipenda, acha nipenda. Hauzi mtuma sende uliza, aende uliza wapi? Ema, mtu akileta hapa habari za kupresent, za kujipresent, wewe unamwambia sende uliza wapi kwa na mtuma kwa nani? Achana na hizo habari.
Seba, ulipata wakati ya kuchunguza?
Papa. Hapana papa.
Sawa, kama kupata wakati. Si unaosikia huyu vile ulianza kuwaka waka hapa. Mimi nitasema basi. Unaona vile mama yake anavimba jicho hapa. Si unaona? Wapi si unaona?
Ndio.
Mama yako analimaka.
Hapana papa.
Mama yako alimake.
Mamangu anafuga kalimaki.
Sasa hii hali ya jicho umuulize yeye.
Alumiwa na nyuki hapo nje asubuhi sasa alikuwa anakoropa alumiwa na nyuki. Eh.
Si unasikia vile uko na waka? Alilumia na nyuki, alilumia na nyuki. Si unasikia?
Ndio.
Na ulisema kama mama yako alimaki. Ila anafugaka. Anafuga kondoo, anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi. Na kesho mama yako bile binye anafugaka, kama ni ng'ombe itamuluma kulicho. Kama kondoo itamuluma kulicho, hata mbuzi itamuluma kulicho vile inamuluma mama yake. Na kwa hiyo mtoto wangu, hata vile wazee wanasemaka kamundala ni mambo ya kujitakia. Mimi siwezi kukuuzishia pusi ndani ya saki. Pusi kusaki yenyewe nafungiwa, siwezi. Uende kwa kujiwaza.
Si mnakatala mali yangu? Si mnakatala mali yangu? Sawa, haina shida. Sebastian kwambie. Ni ndatafuta mama, ni mama mnjia mabarabara. Atakia atapokea hii mali. Unasikia Seba? Wewe usifatane na ile baba wanasema. Mimi ndalogota mama ni mama atakamata ile mali tena mzuri sana. Na mimi nawe tutaishi tu bien. Usifatane na yabo. Sikia nikwambie mama, sema ulisema unanilainia wewe. Hey, mimi nakwambia vile anako nagonga beto, inagonga beto. Si njoo umuoni? Au muoni? Eh, hey.
Nzele mafu. Mali yako sitakamata, mimi nakatala. Unasikia? Na laana yako inaendelea. Me uyue mtoto wangu. Abauzake mama. Unasikia? Mama ni mama tu. Hata uende wapi, masikio haitambuke kichwa. Mimi niko kichwa kyako, wewe ni masikio tu. Unasikia? Na laana yako inaendelea mpaka mwisho. Laana yangu kufuate kote kutaenda. Laana yangu. Mimi ndo mama yako mie. Hey, hii tumbo yangu toka kaambo. Kama mimi ndo mama yako. Hey, tanisikie.
Sawa mama. Mama mimi nimewasikia sana. Nimewasikia mbo. Acha basi mimi niwaache nitajiwaza.
Sawa, unawaza mzuri kijana, unaweza kwenda, ila antuka ujikaze kwenye unaenda uulize bajirani na watu wengine, utatuletea kajibu. Ila kama utaenda na huyu si hatukukatazi, ila baraka yenyewe atapata, mate yetu ni ya lazima. Atatemewa mate na bata au na nguruwe mwenyewe anasema atakuwa bazazi yake watakuwa nguruwe na bata, bebiko na buroho ya mali. Mwende.
Mama karibu.
Stare mama. Mbaraga yako iko.
Nani tena?
Mbaraga yako lenzele.
Mama Nzele haiko.
Mama, leo ningemkuta hapa kingenuka. Uniangalie tu na hii tumbo yangu, nilisha chakala. Kila siku mtoto wako ni simu kwa wanangu. Amlalishi tena wanangu. Mtoto wako anakosa wana wa kumtongoza. Anakosa kimo yake. Mpaka afuatilie tu ule mzee wangu. Mama, umshauri mtoto wako. Umutie chini mshaurie, tena mshaurie mzuri sana.
Mama nachoka na shauri, nisha mshauria Nzele mara 100, Nzele nisikie tena.
Mimi nakwambia mama umshaurie. Mama, mimi nakwambia mimi nitamshauria. Nitamshauria. Mimi nakwambia hivi, umwambie Nzele kwenye nitamkuta kitanuka. Mimi naenda.
Sawa mama, kaka utampiga lakini usimuumize mama.